كان يقول: إنما أنا عبد أأكل كما يأكل العبد وأجلس كما يجلس العبد. ولقد كان أكرم عبد على الملك المعبود، ولقد جعله الحق تبارك وتعالى خاتم النبيين وسيد المرسلين وصاحب المقام المحمود وصاحب اللواء الموجود والحوض المورود. أدم اللهم صلاتك وتسليمك على عبدك المصطفى سيدنا محمد، من أنقذتنا به من الضلالة وعلمتنا به بعد الجهالة وبصرتنا به من العماية، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأغيار المهاجرين والأنصار ومن سار على منهاجهم متبعا للآثار إلى يوم الوقوف بين يديك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. إخوة الأماجد، أحييكم بتحية الذي قال عنها جل وعلا في محكم كتابه العزيز، حيث قال: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها، إلى آخر الآية. وها أنا لديكم ضعيف فقير أتبرك بكلمات الكريمة وأقول بحول الله: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa mara ya pili kupata fursa katika msikiti wa Marwa, na leo alhamdulillah Allah ameweza kunipa uwezo ya kuja tena mara pili ili ngana mimi nizungumze na Waislamu wenzangu. Pengine mimi mwenye kuzungumza mtapata manufaa, au na nyinyi wenye kunisikiliza pia mtapata manufaa. Na kwa bahati nzuri zaidi tumeingia katika mwezi mtukufu wa fungo sita, mwezi ambao kwamba amezaliwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama mtume atakuwa amezaliwa katika mfungo sita, iko haja kueleza baadhi ya nukat ambayo kwamba zinafungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukisema nukat, kwa sababu hatuwezi tukisema tutamweleza Bwana Mtume jinsi alivyo, hatuwezi. Ndio maana tunasema tutaeleza nukat, baadhi ya sehemu au baadhi ya tabia zake au baadhi ya sifa ambazo kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa ambayo kwamba tutazieleza ni sifa ambayo kwamba zitaambatana sambamba na Qur'anul Karim, kwa sababu inawezekana mtu akasema kwa nini ubana anazungumza vitu ambavyo kwamba havipo, au pengine ulimwengu wa sasa watu wanataka istidlali, yani wanataka dalili. Lakini tunaeleza sifa ambayo kwamba ziko ndani ya Qur'anul Karim ili mimi na wewe tupate ibra. Baada ya kupata ibra, na mimi na wewe tufanye amali ambayo kwamba zitatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapoeleza sifa za Bwana Mtume, ndugu zangu Waislamu, si hatukuwa tumekuja kupumbazana msikitini, hasha wakalla, bali ni mazingatio. Ikiwa tabia hizo tunazo, tudumu nazo, na ikiwa tabia hizo hatuna, basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuneemeshe leo au kesho na kesho kutwa tuingie katika mistari ambayo kwamba kila siku tunamuomba Allah tukisema ihdina siratal mustaqim, Hiyo sirata, Allah anasema sirata alladhina an'amta alayhim, ndio kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pana waja Allah amewaneemesha wakawa leo tunajaribu kueleza baadhi ya nukat ili mimi na mwingine yoyote ambaye kwamba hatukuwahi kumuona mtume wala hatukuwahi kuona masahaba, basi tuingie katika mfumo ili tupate kuwa katika msimamo ili ukamilika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu ya leo, anwani yetu, tunanukuu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa innaka la'ala khuluqin adhim. Unwani yetu au khutba, tutazungumzia maneno au Qur'ani ambayo kwamba katika sura Nun Allah anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Khutba yetu ndugu zanguni ni hii hapa. Ni maneno mafupi, lakini maana yake ndugu zangu Islam itakatika miezi ya kueleza wa innaka la ala khuluqin adhim. Maana yake nini ndugu zangu Islam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla Qur'ani haijateremshwa, wakati ujahilia kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kuna tabia ambazo kwamba si za kibinadamu, tabia ambazo kwamba hazina manufaa katika jamii, bali zina madhara, kwa sababu watu walikuwa wakifanyiana vitu ambavyo kwamba havipo. Watu walikuwa hawaheshimiani, watu halikuwa hawajui tabia nzuri ni ipi, watu halikuwa hawajui namna gani kuishi jirani kwa jirani, watu alikuwa hawajui namna gani Muislamu anaweza kuishi na Mkristo, watu alikuwa hawajui namna gani mtoto mdogo inatakiwa ni muhurumie, watu walikuwa hawajui namna gani baba au mama ni muheshimu namna gani. Mpaka baada ya kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo yote yale yakabainika, haki ikabainika na batili ndugu zanguni ikajitenga. Kwa hivyo ndugu zanguni Islam, kabla kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tuko katika giza tena nene sana, ambayo kwamba ingelikuwa huu si Bwana Mtume kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi mpaka leo mimi na wewe tungelikuwa katika giza, mbele hatuoni wala nyuma hatuoni, hatujui tutaelekea wapi. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuona umma inateterezeka, umma imepotea, umma iko katika giza, akaamua kumtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuja kutufundisha namna gani ya kuishi katika mgongo wa ardhi. Na Bwana Mtume alifanya mengi sana, ndo mpaka hapo Allah aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika kitovu cha ukafiri. Watu hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ujahilia, ndugu zangu Islam, watu walikuwa wakiuana holela, wanawake wakiingia katika siku zao walikuwa wakitengwa na kufukuzwa kabisa katika jamii ili waende mbali kabisa huko. Kwa sababu ya nini? Wako katika siku zao. Lakini baada ya kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haki ikabainika. Leo tumekaa na wao wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na sisi shughuli zetu zinaendelea kama kawaida. Hiyo ni mihna kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alikaa na watu ambao kwamba tabia zao ni ngumu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, Mtume wewe ungelikuwa moyo wako ni mgumu, shupavu, basi hawa watu hawa wanaokuja kusilimu kwako wasingekuja. Lakini ukiangalia sisi ndugu zangu Waislamu na Bwana Mtume tuko tofauti. Mtu anaitwa Ali, anaitwa Muhammad, anaitwa Ahmad, anaitwa jina lolote ambayo kwamba ni nzuri, lakini tabia yake ni mbaya, afanani na ile jina ambayo kwamba aliloitiwa. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kukumbana mambo mengi, Allah akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Bwana Mtume Muhammad, wa innaka la ala, hakika yako wewe la ala, uko juu. Au tafsiri nyingine, wallahi uko juu, la ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia nzuri. Tunaposema uko juu ya tabia nzuri, si tabia nzuri, uko juu ya tabia nzuri. Yani kuna tabia nzuri kisha mtume yuko juu. Ukisema mtume una tabia nzuri, na maana bado hujatekeleza. Lakini Allah anasema wa innaka la ala, wallahi hakika yako wewe uko juu ya tabia nzuri, juu ya tabia nzuri ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukaa na watu walikuwa hawajielewi, lakini leo watu wakaweza kufahamu haki ya mke kwa mume, haki ya mume kwa mke, haki ya mtoto kwa mama, haki ya mtoto kwa baba. Yote inatokamana na kuchangamana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa tabia yake ilikuwa ni tabia nzuri, na alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni nzuri sana wa akhlaq. Ndugu zangu Waislamu, hayo maneno ya Mwenyezi Mungu anaposema innaka la ala khuluqin adhim, wanazuoni waliokubali ya kuwa kweli Bwana Mtume yuko juu ya tabia nzuri, mojawapo Ibn Jariri Tabari anaeleza habari nyingi kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukimwacha huyu Ibn Jariri Tabari, pana mtu ambaye kwamba yuko anaitwa Mr. Hemfa, huyu ni kafiri, lakini aliweza kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kitabu ambayo kwamba inaitwa Volume. Hiyo kitabu ukurasa wa 9, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezwa. Baada ya hapo akasema al-insanul kamil Muhammadur Rasulullah, yani binadamu aliyokamilika. Kikamilika kinamna gani? Kitabia nzuri, maneno yake, minendo yake, yani mambo yake yote ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Bwana Mtume, ndugu zangu Waislamu, ameishi na watu wengi sana. Kuishi kwake mojawapo, Al-Imam Ahmad anapokea, anasema hadathana Ismail, anasema hadathana Yunus an al-Hasan qala sa'altu Aisha radhiyallahu anha an khuluqi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Aisha siku moja aliulizwa, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye kwamba amekaa sambamba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tunasoma vitabu, lakini huyo ndo alikaa naye, kwa sababu ndio mke wake, ndio anaomjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa tabia yake ni ipi? Yani huyu mke wake anaulizwa vipi tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtu sampuli gani? Tabia zake zikoje? Sifa zake ziko vipi? Sikizeni jawabu ya Ummul Mu'minin, anasema nini? Anasema kana khuluquhu alquran, yani tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Quran. Qurani na kinamna gani, ndugu zangu Waislamu? Pengine tunaweza kusema Qurani kitabu tu, hapana. Kila katazo alolikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alikatazika nayo, na kila amri ambayo kwamba Allah amemwamrisha Bwana Mtume, Mtume alishika amri ile. Ndio tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuingie tupate tabia kama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, umma imepotea. Sisi ni Waislamu tabaan, lakini Uislamu wetu ndugu zangu ina nuksan. Leo wanajitokeza watu Ili waonekane kuwa wanampenda Bwana Mtume, watakuwa wanasoma maulidi kila siku, wanasema wanampenda Bwana Mtume Muhammad. Atajitokeza mtu pengine ameshika sunna ya ndevu, atafuga ndevu kubwa tu ili aonekane kuwa anafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad. Atatokea mwingine nako atakuwa na nguo anazijua mwenyewe, atavaa, atasema na hiyo ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Hao watu wote ndugu zangu Waislamu bado ukweli hawana, kwa sababu sifa kama unazo huwezi kujitangaza, bali tabiia ni zitakuja zenyewe, na mpaka watu watakubali fulani alikuwa na 1 2 3. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na Zaid. Zaid anazungumza kama ilivyothubutu katika Sahihaini, yani katika Sahihu al-Bukhari na Sahih Muslim, anauliza anasema, ana Anas qala, anasema Anas, khadamtu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama 20 au 10 sinin, anasema nimemtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Sikizeni tabia ya mtu, si kuvaa wala si kuwa na tasbihi ndefu wala si kuwa na ndevu mpaka zikafika huko. Khuluq, tabia zinajulikana. Unaweza kuwa unavaa kanzu kila siku na kofia na ndevu unayo na tasbihi, lakini tabia zako ni mbaya. Pengine unafanya mambo ambayo kwamba sio, lakini kwa nje watu wanakuona unafuata sunna za Bwana Mtume, kumbe kwa ndani hakuna mtu mbaya kama wewe. Mtu anaweza kuwa kweli anavaa kanzu na kofia na ndevu amefuga na kanzu amevaa kidiku na tasbihi anatembea nao mkononi na kufumba na macho kabisa ili onekana mcha Mungu, lakini hakuna mchawi kama huyo mtu, sio? Hakuna mzinifu kama huyo, sio? Si akhlaqi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlaqi yake ni Qur'an, kama ilivyozungumza Aisha ya kuwa tabia ya Bwana Mtume, akhlaqi ya Bwana Mtume ni Qur'an. Ni pale Allah anapokataza na wewe ukatazike, Allah anapoamrisha na ufanye, ndio tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusije tukadanganyana kuvaa kanzu na kofia ukasema hapo ndio umefika. Usije ukadanganyika, usije ukadanganyika. Namna gani huyo mwenye kuvaa hivyo, muulize watu ambao kwamba anakaa na wao, je, tabia yake ikoje? Je, ni kuvaa kanzu na kofia ndio tabia? Hasha wakalla. Ni katika shaira, hatukataa, hatujakataa mtu kuvaa kanzu na kofia na kufuga ndevu, nieleweke vizuri, lakini tabia zetu ziwe hakikatan. Tunapomwomba Allah ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, iwe ni kweli. Tusiwe tunakuja msikitini na kudanganyana. Ndugu zangu, itakuwa tunamdanganya Allah, na hatuwezi kumdanganya Allah, bali tunajidanganya sisi wenyewe, kwa sababu na mtume tumfuate katika vazi na mtume tumfuate katika tabia, tabia nzuri, mazungumzo yako mbele ya jamii, kukaa na mke wako na watoto, kukaa na baba yako au aliyokuzidi kwa umri, kukaa nao vizuri, mazungumzo yako mbele ya jamii. Lakini leo ndugu zangu, mtu anakuwa na vazi nzuri lakini ana tabia mbaya sana. Lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua kutoa sifa moja mbovu katika sifa za huyo ambaye kwamba anavaa kanzu na kofia na kila kitu, basi hapo msikiti tungekimbia. Lakini kwa nini? Basi inatakiwa tubadilike haki ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fuga ndevu yako, vaa kanzu unavyovaa, mswalie Bwana Mtume, piga maulidi, fanya ufanyavyo, lakini akhlaqi ya ndani lazima uwe nayo. Usi unadhihirisha tu nampenda Mtume na furahi kadhaa, lakini kumbe una tabia ya ndani ambayo kwamba ni mbaya. Sasa itakuwa tumefanya kazi ya munafiki, tunaidhihirisha sisi Uislamu, lakini kumbe kinyume hatuko hivyo. Sina Anas amemtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 10, na tunajua kabisa unapokuwa na khadim nyumbani kwako, mtumishi anakufanyia kazi, lazima kuna jambo litatokea, utamjua tabia au yeye atakujua tabia. Lakini huyu anasema amemtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiasi cha miaka 10.
Lakini anasema fama qala li qattu uf, Mtume hajawahi kumwambia kabisa kilima cha uf. Maana yake nini? Yaani Mtume hajawahi kumwambia Zaid, kwa nini umefanya hivi au kwa nini hukulifanya hivyo. Ni mtumwa ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Tuje katika nyumba zetu ambao kama tuna watu wengi ambao kama tunatumisha, je, tabia hiyo tunayo? Tena mtu akikukosea kidogo tu basi ulimwengu wote anapata taarifa. Hii si tabia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekaa na watu kuathirika na tabia yake, watu alisilimu kwa sababu ya tabia nzuri. Na mara nyingine si lazima utoe aya na hadithi, ndugu zangu Waislamu. Mara nyingine si aya na hadithi, tabia yako unapoishi vizuri na jamii, watu wanaathirika na kukufuata wewe. Mtume ameishi na watu bila kutoa muujiza yoyote, walisilimu kwa sababu ya tabia nzuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwatul Amajid, tunapozungumza mambo hayo au sifa haziwezi, pale mwanzo nimezungumza kueleza mambo hayo inatakiwa masaa kadhaa na dakika tuliopewa ni ndogo, na hata ndo tunaanza tena kuzungumza, lakini inshallah Allah akijalia, akitupa afya na uzima, iko siku yote inshallah tutakuja kumaliza khutba yetu. Lakini la mwisho kabisa, tushikamane na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumfuate Bwana Mtume kwa vitendo na amali. Tusimfuate kwa amali, tuna vitendo, ikiwa hatufanyi ikiwa ni matatizo makubwa. Tufugeni ndevu, tuvaeni kanzu, tumsifeni Bwana Mtume, lakini ndani ya moyo tuwe tuna heshima, ndani ya moyo tuheshimianeni, ndani ya moyo tuwe na tabia nzuri, iwe ni kioo katika jamii inshallah. Nafikiri paka hapo nitakoma. Wa ila huna ntahi wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.